Mr. Haji Manara. Mr. Haji Manara is coming back home. Haji Manara is green and yellow. Welcome home, Mr. Haji Manara.
Karibu katika siku nyingine ya kipindi cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga. Kubwa katika Yanga TV wiki hii ni wiki ya mwananchi, uzinduzi wa jezi mpya za msimu ujao za Yanga, pia kurejea nchini kwa kundi la kwanza la wachezaji wa Yanga kutoka kambini Morocco na kujiunga kwa Haji Manara katika timu ya Yanga. Hakika Yanga TV imesheheni wiki hii. Mwishoni mwa juma lililopita, Yanga ilizindua wiki ya mwananchi, tukio lililoambatana na maandamano, ikiwa ni tamaduni ya kila mwaka kuelekea msimu mpya wa ligi kuu na michuano mingine ambayo Yanga hushiriki. Mwaka huu tukio hilo limefanyika visiwani Zanzibar, ambapo wanayanga wajitokeza kwa wingi kuhudhuria tukio hilo, na safari hii ilianzia katika tawi la Yanga la Kariakoo ambapo kulikuwa na kusanyiko kubwa la wanachama. Yakafanyika maandamano kuelekea ofisi kuu ya CCM Unguja, ambapo kaburi la rais wa kwanza wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar hayati Abeid Aman Karume lilisaliwa dua maalum na wanachama wa Yanga.
Biniyati alqabuli wa qada'i kulli su'i ila hadrati sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alqabul al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahadun Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Baada ya dua hiyo, viongozi hao wa Yanga wakaingia ndani ya jengo hilo katika sehemu maalum ambapo hayati Karume alipigwa risasi.
Haya, mkuu wa mkoa, mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri anapanda hapo juu kwa ajili ya kukata utepe kwa ajili ya uzinduzi rasmi. Shughuli ndo inaenda kuzinduliwa rasmi. Aha. Ndugu mgeni rasmi, ukishakata utepe, alafu naomba hiyo nani hizo za njano hizo basi hizo unazivuta tu upande wa kushoto na kulia. Tayari tutakuwa tunafungua.
Ikabakia shughuli moja tu ambayo ni ufunguzi rasmi wa wiki ya mwananchi, ambapo mgeni rasmi waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa Zanzibar, Masud Ali Mohamed ndiye alizindua tukio hilo maalum kwa wananchi.
Kwa hiyo nimekuja kwa niaba yake na yeye amenituma niwaambie haya niliyoyazungumza yote nimeyazungumza kwa niaba yake. Msisitizo wote nilioweka ni kwa niaba ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ambaye ni mwana Yanga kindakindaki. Baada ya kusema hayo, niwashukuru tena, na sasa ili nisisahau lile hasa lililotukusanya kuanzia asubuhi mpaka sasa, ambalo hata mwenyekiti wetu Dr. Mshindo Msolla ameagiza kwamba kwanza shughuli zote za maadhimisho ya wiki ya mwananchi yatulie mpaka tufanye ufunguzi. Nataka nitamke rasmi sasa maadhimisho ya ufunguzi ya wiki ya mwananchi ambayo tunaizindua hapa Zanzibar nimeyazindua rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki sana.
Ikafuatia hotuba fupi ya mjumbe wa kamati ya utendaji ya Yanga Suma Mwaitenda, ambaye alinogesha zaidi kwa kumtangaza mwanamuziki nguli wa muziki wa dansi Afrika Antonie Christopher Agbekpa Mumba almaarufu Koffi Olomide kuwa ndiye atakayetumbuiza siku ya kilele cha wiki ya mwananchi Agosti 29 mwaka huu.
Mbali na wasanii wa hapa nchini, Kwa mara ya kwanza kabisa sisi kama wananchi tumeleta msanii kutoka nje kwa ajili ya kilele. Nimtaje nisimtaje? Mna uhakika? Nipeni dakika moja. Kwa mara ya kwanza kabisa wananchi tumemleta msanii kutoka nje ambaye anaitwa Antoine Christopher Agpepa Mumba. Ni nani huyu? Kumbe mnamjua. Basi Koffi Olomide atasherehesha kilele cha wiki ya mwananchi tarehe 29 kwa Mkapa. Tujaze basi. Kwa wapenda burudani mnaweza kujua itakuwaje. Hapata tosha. Kwa hiyo hakikisha unapata tiketi yako mapema, unaandaa kiasi chako cha fedha, usipate usumbufu.
Mapema wiki hii kundi la kwanza la wachezaji wa Yanga liliwasili nchini kutoka Morocco, mahala ambapo kikosi cha Yanga kiliweka kambi ya kujiandaa na ushiriki wake wa msimu ujao wa michuano mbalimbali. Siku hiyo hiyo jioni yake, Yanga timu ya wananchi ikafanya surprise ya kumtangaza aliyekuwa ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara kuwa amejiunga na Yanga na kuanzia sasa
Mr. Haji Manara. Mr. Haji Manara is coming back home. Haji Manara is green and yellow. Welcome home, Mr. Haji Manara.
Haji amerudi nyumbani. Haji ni mwananchi. Haji Manara sasa amejiunga rasmi na Yanga akiingia katika idara ya habari, masoko na mawasiliano, na hapa mwenyewe kwa mdomo wake anatangaza kujiunga na Yanga.
Mimi ni professional spokesman, ni kama mchezaji vile. Miquissone Morrison ni mchezaji kamili, au ni kama kocha Sil Said Mzirai anakwenda huko, ni kama Senzo vile. Mimi ni msemaji. Kwa hiyo mimi rasmi nitangaze kwamba nimejiunga na klabu kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati. Huu kubwa mnaosema ninao, lazima nifanye kazi kwenye klabu kubwa ya kweli, klabu ambayo naamini itanipa nafasi ya kwa kushirikiana na wenzangu kufikia malengo ya klabu yao. Waliponiambia viongozi wa Yanga, kwanza nilishangaa, lakini baadaye tukakaa nikaanza kuona wako serious, tunataka ufanye kazi na klabu yetu. Mimi swala la kwanza sikuulizia jambo lolote, niliulizia malengo ya msimu ujao na misimu inayofuata. Mimi napenda mataji, napenda vikombe. Kwa namna walivyonieleza na kwa namna usajili walioufanya, nafurahi kujiunga na timu ambayo itashinda kila kikombe msimu ujao. I promise you guys, sendi Yanga kwa sababu ya jambo lolote, na kwenda Yanga kwa sababu naamini Yanga ina viongozi watakaonipa nafasi ya kuonyesha kile Mungu alichonijalia. Nitashirikiana na wenzangu hawa kina Nugas kutengeneza kitu ambacho Watanzania hawatakuja kuamini. I promise baada ya Disemba hii Yanga itakuwa ni kila kitu. Kwanza nataka kitu cha kwanza kufunika stori za timu nyingine. Sasa mimi ndio nilikuwa nawabeba. Sasa wao wanasema wao wakubwa sana, hawajui ukubwa wa taasisi yoyote unajengwa na watu. Yaani haiwezi kuwa kitu kikubwa tu. Kuna watu wamefanya kazi hapa ndio kile kitu kinakuwa kikubwa. Na kwa kuaminisha hilo sasa hivi wanahangaika, ile tukio lao halifanyiki tena. Kama Yanga nilikuwa na wacharura, wao sitawacharura, wao sijui hata yani inasubiri kufanya yani. Bahati nzuri nawaahidi tena Watanzania, mimi ni binadamu na moyo. Ofa ya Yanga katika nyie nadhani mngesaini siku ile mlioambiwa, lakini mimi nilikuwa na kifua, nimeshauriana na familia yangu, wapo hapa mama yangu, dada zangu, shemeji zangu, mwanangu, mke wangu, mzee wangu, na atashiriki katika tukio la kesho kubwa la uzinduzi wa jezi. Leo hali yake leo haikuwa nzuri, ana mapresha ya miguu na nini, nampa mapresha. La mwisho kabisa, pale nilipokosea Huko nyuma. Nisamee, mimi binadamu. Wana Simba, asanteni, mmenipa support, lakini sasa ni zamu ya kuwapa support mabingwa mara 27, klabu kubwa kupita yoyote Afrika Mashariki na ya Kati, ambayo inakwenda kutengeneza historia. Lakini wanayanga ni waombe na kamati ya utendaji mpo hapa, viongozi, Yanga ni kubwa mno. Hatuhitaji kulalamika kokote kuanzia sasa hivi. Yanga sio timu ya kucomplain about referees, about TFF, about bodi ya ligi. Twendeni tukachukue kikombe chetu. Tunakwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu mara 28. Hatutalalamika kokote. Tutakwenda kushinda uwanjani. Lazima tutengeneze confidence kwa viongozi, wachezaji, wanachama na washabiki. Nitafanya kazi kuliko punda mwenye njaa.
Katikati ya juma hili Yanga ilizindua jezi zake mpya, jezi bora, jezi kali itakazotumia kwa msimu ujao wa ligi kuu na michuano mingine ambayo itashiriki. Na kama kawaida mtoto wa nyumbani Haji Manara alinogesha kueleza namna jezi hizo zilivyobomba.
Hatujaweka nazi wala korosho wala pikipiki, hakuna hata pikipiki mule. GSM kwa ukubwa wake na Young Africans kwa ukubwa wake, jezi yetu ingekuwa hata rangi haionekani, tungetaka kuweka mabaka mabaka mule, lakini tunajua hii ni jezi ya mpira na ni jezi watakayovaa wananchi. Jana nilisema na leo narudia, tunakwenda kuzindua jezi ya mpira. Narudia, tunakwenda kuzindua jezi ya mpira, lakini tutakuwa na kit kwa ajili ya washabiki, tutakuwa na kit za nyumbani na ugenini na third kit na jezi kwa ajili ya international competitions. Tuna categories kama 9, 10 za aina tofauti.
Baada ya Haji kuzungumzia jezi hizo, ukafika wakati wa mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM, kampuni inayotengeneza jezi hizo, na mdhamini mwenza wa Yanga Mhandisi Hersi Saidi kutoa neno juu ya jezi hizo.
Lakini this time around tukasema tufanye kitu kidogo tofauti. Katika ukubwa wa GSM tuliona iko sababu pia ya kuongeza thamani kwa Watanzania wenzetu. Mwaka huu tuliona kuna sababu ya kumpa kijana mwenye uwezo mkubwa wa kufanya design ya mavazi, kijana ambaye ni Mtanzania mwenzetu, amekuwa ana ndoto kubwa ya kufika mbali, na sisi kama GSM tuliona iko sababu ya kutengeneza platform ya kuwakuza vijana wa Kitanzania ambao wamekuwa na ndoto za kufika mbali. Naomba nimtambulishe kwenu Sheria Ngowi. Popote ulipo, karibu Sheria Ngowi. Wote tunamfahamu, ni designer mkubwa sana hapa Tanzania, Mtanzania mwenzetu, lakini pia ni mtaalamu wa mavazi. Naye Sheria Ngowi tulimpa nafasi ya kufanya design ya jezi ya mwaka 2021-22. Kama mnavyofahamu, kampuni yetu ni kubwa, lakini hatuwezi kwenda peke yetu. Tunahitaji kwenda na wenzetu. Tunahitaji ku raise value ya Watanzania wenzetu wanaoshiriki katika tasnia mbalimbali. Sheria Ngowi mwaka huu ndio amefanya design ya jezi ya klabu ya Africans. Tumpige makofi. Tutampa nafasi Sheria kuelezea thamani ya jezi hii, lakini concept behind production ya jezi hii. Wote mnafahamu kwamba Young Africans inakuwa na slogan zake, lakini mwaka huu wa 2021-22 slogan yetu ni sisi tuna watu. Sheria ameitumia slogan hiyo kufanya design ya jezi ya mwaka huu. Lakini pia bila kusahau, tunaelekea kwenye mabadiliko ya mfumo ambao wanachama wa klabu ya Young Africans waliyapitisha katika mkutano mkuu, na huko pia katika jezi ya mwaka huu Tunayo pia concept ya Road to Transformation ambayo tutachukua nafasi kubwa kuielezea. Sheria, nakushukuru sana. Watanzania watapata nafasi ya kuona kazi nzuri na kubwa walioifanya mwaka huu. Karibu. Zaidi ya hapo, sisi kama klabu ya Young Africans kimkataba tutaendelea kuihudumia klabu yetu kwenye production za jezi, lakini nataka niwaambie tunakwenda kufanya mabadiliko makubwa sana ya product ambazo zimekuwa zikiendana na sisi. Mwaka huu tumeleta design 10 categories ambazo leo mtakuwa na nafasi ya kuziona. Design hizi zitabeba jezi tatu za nyumbani na ugenini na third kit kwa ajili ya timu kubwa. Tutakuwa tuna traveling kits, tutakuwa tuna management au casual kwa ajili ya viongozi na safari, lakini pia tutakuwa tuna international kit ambayo leo mtaweza kuiona. Naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kutuunga mkono, lakini nataka niwaambie tunakwenda kwenye mabadiliko haya tukiwa tunaongeza zaidi thamani ya products ambazo zinatengenezwa kupitia nembo ya Club Young Africans.
Na sasa tumsikilize mkurugenzi wa michezo nchini Yusuf Omar Singo ambaye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo ya uzinduzi wa jezi za Yanga.
Ndugu zangu, jezi hii ambayo imezinduliwa leo ina maana kubwa sana kwa klabu ya Yanga. Ina maana kubwa sana kwa wanachama wa Yanga. Hii ni mali yenu, hii ni amana yenu, muilinde ipasavyo. Na kwa hili serikali ipo kwenye mchakato wa mwisho kutunga sheria itakayokuwa inalinda amana zenu. Tumeona jitihada kubwa mnazozifanya, lakini pia tumeona vishoka wengi wanauza jezi zenu hovyo hovyo. Jezi hizo ni mali ya wanachama. Jezi hizo ndizo zitakazosababisha vilabu vyenu viendelee. Kwa hiyo ni lazima tulinde, tuhakikishe kwamba vilabu hivi vinaendelea kwa mali ambazo wanazo wenyewe. Kwa hiyo tutatunga hiyo sheria ambayo itasaidia kulinda hiyo mali.
Jezi hizo za Yanga zimebuniwa na mwanamitindo maarufu nchini Sheria Ngowi.
Mimi kama Sheria Ngowi, mbunifu namba 1 Afrika sasa hivi kwa miaka mitatu mfululizo, kupata privilege kama hii kuja kuivalisha klabu bora Afrika kama Da Young African, namshukuru sana Mungu, nashukuru sana uongozi mzima wa GSM, nashukuru sana kamati nzima kwa kunipa sapoti kubwa sana ili kuweza kufanya jambo hili. Pia napenda kuwashukuru wanayanga wote na watu wote waliofika hapa, na nadhani kwa hii jezi nadhani itakuwa moja kati ya jezi bora sana kwa sababu nimeitendea haki.
Katika wiki ya mwananchi kote nchini, wanayanga huwa wanafanya shughuli mbalimbali za kijamii, iwe kutoa msaada hospitalini ama kufanya usafi katika maeneo ya kijamii. Wanachama wa Yanga tawi la Kigogo Luhanga wenyewe wamefanya usafi katika eneo la makaburi ya kwa Binti Kahenga. Hii ni katika kuijali jamii kwenye wiki ya mwananchi.
Sisi wanayanga wa hapa, wananchi wa hapa Luhanga, tawi la Luhanga, tumeamua kuja hapa makaburini kufanya usafi katika makaburi ya Binti Kahenga. Na tuko peke yetu, tuko wengi kama unavyoona, kameramani mwenyewe anaona watu wanafanya usafi. Wengine wameenda mahospitali, yani hapa Dar es Salaam kwenye tawi letu, wengine wameenda mashuleni kwa ajili ya kufanya usafi. Ila sisi wa hapa tumekuja kwenye makaburi kwa ajili kuweka mazingira safi. Sisi wenyewe ni marehemu watarajiwa. Ukizarau makaburi maana yake unajidharau mwenyewe.
Tunaendelea kufanya shughuli zetu salama. Tunashukuru kwa hilo, na wananchi wengi wamejitokeza tokeza, japo wanawake wametuangusha kidogo, lakini sio mbaya. Tuliofika tumefanya shughuli hizi.
Huko Rukwa, mashabiki wa Yanga mkoani humo wamejitolea kwa jamii kwa kuahidi kuchangia damu na kutoa misaada mingineyo kwa wananchi wa kijiji cha Kipwa ambao wamekosa makazi kutokana na nyumba zao kuzingirwa na maji yaliyotuama.
Tunaungana kwa pamoja kuelekea Kasanga. Kabla tujafika kule, kwanza pale Matai tutafanya huduma za kijamii ikiwa ni pamoja na kufanya usafi, lakini katikati ya Kasanga na Matai kuna dispensary pale. Tayari tumeshawasiliana na ile dispensary na wahudumu kwamba tuko tayari sisi kwenda kujitolea damu pale.
Kwa maana ni siku ya kujitolea. Kama kawaida sisi wananchi huwa tunajitolea, na ikumbuke tu kwamba ndani ya manispaa tumewahi kujitolea damu unit 41 tuliongoza kimkoa. Kwa unaweza kusema ni ili zoezi la kujitolea damu halitaishia hapo tu, itakuwa ni mwendelezo kwa sababu ni kama desturi yetu sisi kama wananchi. Lakini kikubwa ni kwenda kule Kasanga ambako sasa tutaiazimisha hiyo siku ya wananchi kwa kutoa misaada mbalimbali. Kuna maafa yalitokea kule Ziwa Tanganyika lilivamia nyumba za watu, kuna watu wanalala nje, lakini bado kule kuna watu maskini, kuna vilema, kuna wagonjwa. Tumejiandaa sisi kama tawi na tuko watu wengi, naweza kusema tuna gari zaidi ya 2-3 tukiunganisha matawi yote.
Wilayani Ukerewe, wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga wametoa misaada na zawadi kwa watoto waliozaliwa katika kituo cha Muliti, ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono wiki ya mwananchi.
Kwanza tunafurahi kufungua tawi letu jipya, tawi la Kakuru. Tuna wanachama takribani 154, ila walio hai na walio na kadi ni wanachama 41.
Mimi niseme karibuni, hongereni sana kina mama, mjisikie amani. Hii ni timu ya wananchi.
Shukuru sana kwa uhusiano wenu mlioutengeneza, endeleeni kuwa na moyo hivyo. Alafu pia ile timu yenu iendelee kuendelea kuwa na ushikamano.
Tunaamini hicho mkifanya leo kinakwenda sasa kuamsha hamasa kubwa kwa wanachama katika maeneo mengine ya tarafa hii.
Tunaendelea kuwaomba pale mtakapopata tena wasaa mwingine wa kuja kutuona, basi karibuni.
Waasa wana Yanga katika wilaya ya Ukerewe, lakini Mwanza kwa ujumla na Tanzania nzima, tunapozindua matawi yetu tujikite kwanza kuimarisha tawi, kwa sababu tawi ndio linaenda kuitengeneza klabu, sio kule juu ndio panapotengeneza klabu. Unaweza ukaenda juu lakini ukawa na watu wachache, klabu isiweze kutembea. Kwa hiyo tuimarishe kwanza matawi yetu yawepo, tuwe katika katiba inavyotuelekeza, lazima tupate wanachama 100 kutoka kwenye tawi. Inzeni at least tukipata hata 200 300 kila tawi, maana yake unaiona klabu inawezekana wanachama kiasi gani.
Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya mwananchi. Usikose kuhudhuria kilele cha siku ya mwananchi kitakachofanyika Jumapili Agosti 29 mwaka huu jijini Dar es Salaam kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Sherehe za kilele cha wiki ya mwananchi zitaanza mapema, hivyo wewe shabiki na mwanachama wa Yanga hakikisha unawahi kuingia uwanjani, kwani jioni kikosi kipya cha timu ya wananchi kitatambulishwa. Pia itacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Zanaco FC kutoka Zambia. Kabla ya mchezo huo, timu ya vijana ya Yanga itacheza mechi ya kirafiki dhidi ya kituo cha Kambiaso ambacho kipo chini ya kocha Mecky Maxime. Viingilio katika kilele cha wiki ya mwananchi ni kama ifuatavyo: shilingi 3,000 watu watakokaa kawaida, shilingi 5,000 kwa mzunguko viti vya rangi ya machungwa, bluu na kijani. Viingilio kwa VIP B na C ni shilingi 20,000, huku VIP A wakilipa shilingi 30,000, na wale wa tiketi za Royal wao watalipa shilingi 200,000. Twendeni kwa Mkapa tukaujaze uwanja kwa kuwatazama wachezaji wetu wapya wa Yanga, pia kutazama burudani safi ya Koffi Olomide, bila kusahau mechi kali kati ya Yanga dhidi ya Zanaco. Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Kama Manara amekuja Yanga, basi siku moja kila Mtanzania ataishabikia Yanga. Hakuna kulala. Sasa Yanga kumekucha, Yanga daima mbele, nyuma mwiko.
Sisi ndo Yanga. Yanga. Sisi ndo Yanga. Hii ndo Yanga wanaita timu hatari, hata watumie nyanga watopita hii safari. Kinawaisha kiranga tukiuweka kwa kidari, si unamjua Makambo kwa mashuti ya mbali. O jamani, wakinama wakiinuka wameokota kidude. Weka Bwiri. O jamani, wakinama wakiinuka wameokota kidude. Mwamnyeto. Tunainama tunainuka, mzuka ukipanda vua shati ya mabukta. Tunainama tunainuka, mzuka ukipanda vua Shati ya mabukta, nasema woyo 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 woyo, o Yanga woyo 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 woyo. Yanga, sisi ndo Yanga, Yanga, sisi ndo Yanga. Ninja watoto wa Jangwani, sare yetu njano kijani. Kama unapenda Yanga njoo chini ulalie majani. Watoto wa Jangwani, sare yetu njano kijani. Kama unapenda Yanga njoo chini ulalie majani. Nasema lalia majani, lalia majani, nasema lalia majani. Sare yetu njano kijani, we Yanga lalia